Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia,
Ndugu rafiki, mtazamaji wetu, msikilizaji wetu, tunakukaribisha tena leo, siku nyingine, wiki nyingine tena tunaanza. Mungu ametujalia uhai na afya njema. Tuendelee na kujifunza Biblia kupitia mwongozo wetu, na leo tuko somo la 9,
pambano la ulimwengu mzima.
pambano la ulimwengu mzima. Mtu wa Mungu,
Naam,
kuna pambano
pambano tena sio la M23 na sijui Kongo zina ulimwengu mzima.
sehemu Sudan Kusini, ulimwengu mzima.
Twende.
Wiki hii tunaenda kuangalia hilo somo, na kabla tujaendelea tupate kuomba.
Yes. Mm-hmm.
Baba mwema na Mungu wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe milele.
Mm.
Tunakushukuru maana uko tayari kunena nasi na kutufundisha. Tunaomba utupe usikivu na uelewa.
Eba. Eba.
Tunamwombea anayetusikiliza naye apate uelewa huu.
Mm.
Tuende sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Mtu wa Mungu,
Pambano la ulimwengu mzima.
pambano la ulimwengu mzima.
Unajua lilitangazwa na nani? Anakumbuka Mwalimu Nyerere tulipoenda kupambana na Nduli Idi Amini wa Uganda, alishika mic, ilikuwa ni Tanzania Broadcasting
Corporation.
Corporation pale. Nia tunao, uwezo tunao. Unajua lile tamko ndilo lilikuwa ndio mwanzo wa vita, kwamba sasa ni mapambano, hatukubaliani uchokozi, hatukubaliani.
Vita limetangazwa
Sasa pambano, angalia linalotangazwa na Mungu mwenyewe katika Mwanzo sura ya 3:15, na hili ndio fungu linalobeba somo la wiki hii, pambano la ulimwengu mzima.
la wiki hii. Fungu linasema 3:15 linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Ndio. Aha. Mungu anawatangazia wazazi wetu wa kwanza ambao walidanganywa na nyoka.
Ndio.
Baada ya kumsikiliza Mungu wakamsikiliza nyoka. Baadaye tutaambiwa ndio baba wa uongo.
Baba wa uongo.
Sasa Mungu anamtangazia sasa nyoka huyo shetani, nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na watoto wako.
Ndio.
Ushakumbuka Yohana anasema enyi wana wa manyoka. Nyoka na watoto. Angalia hiyo pambano ilivyokuwa, ni kati ya nyoka uzao na uzao wake na mwanamke na uzao wake.
Ndio. Na uzao wake.
Hili ni pambano limeanza tangu Adam na Hawa.
Ndio. Ndio.
Na sasa maswali muhimu tutakayoangalia katika somo hili la wiki hii, ili pambano kuu linaainishwa waziwazi na mafungu yapi? Kwamba lipo shindano kuu kati ya Mungu na watu wake, shetani na watu wake, joka na uzao wake, mwanamke na uzao wake.
Na watu wake. Na mwanamke.
Tutaangalia mafungu kwa sababu kuna ukaka, kuna utata, kuna watu wana wasiwasi, wanasema hili fundisho sio kuu katika maandiko, yaani hili sio muhimu katika maandiko, halijaainishwa waziwazi na kupewa uzito namna hiyo. Tutaangalia kwa ufupi mafungu kadhaa ambayo yanaonyesha hili fundisho kuu, mada kuu katika maandiko, lakini pia tutaangalia asili ya pambano hili. Huu uchokozi ulianzaanzaje?
Ndio.
Idi Amin, hivi Idi Amin alianzaanzaje kusema hii Kagera ni yangu?
Ndio.
Unakumbuka hiyo alivyoanza? Sasa huyu shetani alianzaje kupambana na uzao wa mwanamke? Huyu joka alianzaje? Alichokozwa na nini? Sasa tuanze na fungu la na ni somo la kwanza kabisa katika mfululizo wa masomo yanayo yaliyo na chini ya kichwa kinachosema pambano la ulimwengu. Hii ni sasa somo linalosema ngano na magugu. Tunataka tuzungumzie ngano na magugu sasa, Inahusiana na ngano na magugu. Mathayo 13 inahusika
Mathayo 13.
24 mpaka 27. Mathayo 13 24 na 27. Huu ni mfano wa Yesu, anasimulia ufalme wa Mungu unavyokuwa katikati ya upinzani wa ufalme wa giza.
Naam.
Na sasa anaelezea kwa mfano ambao Unarekodiwa hapo na Mathayo sura ya 13 mstari 24 mpaka 27. Tusome.
24 mpaka 27. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Ndio.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Yes.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Yes.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu?
Unajua Yesu alikuwa ameanza kusimulia katika Mathayo sura ya 4:17 kama alianza kuhubiri katika Mathayo 4:17, ufalme wa Mungu umekaribia, iaminini habari njema. Sasa usingetarajia kwamba watu wote wasalimu amri, Idi Amin asalimu amri, waovu wote wasalimu amri na mambo yaendelee. Lakini kumbuka Herode bado yuko kwenye kiti. Anapohubiri, anapofundisha, kuna watu wanampinga. Sasa Yesu anasimulia ufalme wa Mungu katikati ya ufalme wa Shetani. Sasa inawezekanaje ufalme wa Mungu uwepo hapo hapo kutokea upinzani, ushindani, kutokee vita?
Ndio, ndio.
Sasa kwa mfano huu unasimulia jinsi ambavyo Mungu asivyohusika na mabaya. Aliyepanda magugu ni nani katika hilo shamba?
Ni adui.
Sio mwenye shamba.
Ni adui mwenye shamba
Kwa hiyo mwenye shamba hana interest na magugu,
hana kabisa. Alipanda mbegu njema, mbegu njema ngano.
yeye anataka mbegu njema, ngano. Ni kama swali watu wanaweza kuuliza, ikiwa Mungu aliumba ulimwengu ulio mzuri kabisa, kwa nini kuna uovu ndani yake? Kumbuka wale watumishi walisemaje? Haya magugu yametoka wapi? Asubuhi tu ulipanda mbegu njema, haya yametoka wapi?
Ndio.
Uovu umetoka wapi? Utakumbuka katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 31 tutasoma, lakini wale walio na muda watasoma. Anasema Mungu alichokifanya, kila kitu alichokifanya kilikuwa ni chema kabisa. Sasa mabaya yametoka wapi? Tuendelee na huo mfano. Au walijibiwaje hawa waliouliza haya magugu yametoka wapi? 37 13 37.
13:37. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Yes.
Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Aha. Aliyefanya hivyo ni nani?
Aliye njema ni
Aliyepanda mbegu aliyepanda mbegu njema ni
mwana wa Adamu.
mwana wa Adam. Na mwana wa Adam ndio amekuwa akitangaza ufalme wa Mungu umekuja. Wakina Petro mbegu njema wapi?
Ndio.
Mahali fulani Yohana sura ya 13:15 pale anasema ninyi ni safi kwa sababu ya lile neno nilowaambia. Ukilipokea lile neno kama katika Marko sura ya 4 mstari, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Ukikumbuka ile Marko sura ya 4 mstari anasema mbegu iliangukia kwenye udongo mzuri. Mwana kondoo anatangaza Injili. Injili ikiangukia kwa wale waliolisikia ni wana wa ufalme. Hiyo ndio kazi ya mwana wa Adam. Lakini adui anachofanya,
Anapanda magugu,
anapanda magugu. Kwenye mfano ule Marko sura ya 4 tunaona kwamba wakati huu Mungu anaendelea na kazi njema, shetani anageuza hayo mema yawe mabaya. Hiyo mbegu inaangukia kwenye udongo, kwenye mwamba, nyingine inaangukia kwenye miba, nyingine na kadhalika.
miba.
Kwa hiyo shetani yuko kazini. Hata sasa hivi tunahubiri Injili, kuna mtu mwingine anatoka hapa anakuwa mbaya zaidi. Unakumbuka mwana wa upotevu ametajwa katika Biblia, Yuda. Anakula, anashiriki meza ya Bwana. Hapo hapo shetani anamuingia huyo Yuda, anaenda kufanya mabaya. Mwana wa Adamu anapanda mema, lakini hayo mema shetani anayageuza. Hilo hilo ni shamba. Anasema shamba nini?
Shamba ni ulimwengu.
Na adui anafanyaje?
Adui ndiye anapanda magugu.
Magugu. Kwa lugha nyingine anatumia ulimwengu huu mzuri wa Mungu, yeye anafanya yake,
Anafanya
anampinga Mungu.
Kwa lugha nyingine, anashindana na Mungu. Sasa huu mfano wakati mwingine tunautumia, tunadhani kwamba ni ngano na magugu ni kanisani, sawa? Ngano na magugu ni nini? Ni kanisa, na ni washiriki wabaya na washiriki walio genuine ambao ni wanatofautisha ngano na magugu. Lakini Yesu anazungumza hapa ni ulimwengu. Konde ni nini? Ulimwengu.
Ndio.
Wema na wabaya wapo kila sehemu ambapo ufalme wa Mungu unahubiriwa.
Kila sehemu.
Na injili inahubiriwa popote, sio ndani ya kanisa. Na popote pale ambapo injili inahubiriwa, shetani naye anapanda.
Amen.
Kwa hiyo mfano huu unatueleza Mungu hahusiki. Mungu afanyaje?
Hahusiki.
Rafiki, ninaamini umeambatana nasi katika somo hili ambalo tunajaribu kuona ya kwamba adui anahusika na wabaya wanaofanya mabaya katika ulimwengu huu. Mungu alitupanda bustanini Eden na katika ulimwengu huu tukiwa wema kabisa, na tuliopaswa kuchota mema kutoka kwake, iwe ni hekima, iwe ni uwezo, ili tuweze kustawisha ulimwengu huu kwa uzuri wake. Lakini shetani ameshindana na kusudi hilo la Mungu. Ninaamini uelewa huu utakusaidia unaposikiliza neno la Mungu. Mwana wa Adamu anapopanda neno lake, uwe makini, maana shetani yuko hapo hapo kutaka kupanda mabaya kama utalala. Ndio maana anasema alipokuwa amelala, tukeshe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa nuru yako. Libariki neno lako likaweze kutufanya kuwa wema. Injili hii ikatufanye kuwa mbegu njema ulimwenguni, ya tukazae matunda mema kwa utukufu wa jina lako, ili ufalme wako uzidi kutanuka, mabaya yakazidi kutoweka na mema yako yakazidi kustawi. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen. Ndugu msikilizaji wetu, karibu tena siku ya kesho ambapo tena tutapata somo zuri, somo linalosema chimbuko la pambano duniani.
Amen.
Chimbuko la pambano duniani. Endelea kutusikiliza, unatupata kutoka Temboni, Dar es Salaam, Tanzania.
Amen.
Mungu aendelee kukubariki. Karibu sana. Wenyeji wako nilikuwa mimi Geoffrey Omondi,
Nami ni Enos Makalindile.
wote tukisema karibu sana.
Amen.